Mara baada ya kumtafuta sana ndugu yangu bwana Mikoi Kisugu, leo nimekutana naye hapa, na hii ni mara baada ya kukosekana na sijamuona kwenye dua ambayo ilifanyika pale Magomeni Mikumi. Ni dua ambayo wenyewe walisema wataenda kuifanya kwa ajili ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ilifanyika, lakini Mikoi sijamuona. Je, shida ilikuwa ni nini? Alikuwa wapi na kwa nini alikosekana? Nimekutana naye lakini nimeshtuka kidogo, bwana Mikoi yuko na tasbihi, Waislamu wanaita. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa.
Taibu kaifa anta.
Hii nini?
Hii ni tasbih.
Muda wote unamswalia Mwenyezi Mungu.
Yes, kwa sababu mimi naamini kwamba mmoja katika maisha yangu namwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko chochote.
Ndio.
Kwa hiyo wanatamani muda, sekunde, dakika kumtaja yeye aliumba mbingu na ardhi.
Mikoi kama hauko sawa.
Niko vizuri kabisa, wala usiwe na hofu.
Kweli?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na imani kwamba nitakwenda kumaliza mwaka vizuri.
Mbona kama sura imechoka, yani kama vile sinaonesha kabisa mimi na majonzi makali sana.
Ya kwanza nikupongeze Kaina. Nimesema niko vizuri kwa sababu ya busara na hekima. Lakini kiuasilia siko vizuri.
Naona
Na moja ya sababu trend not trend katika mitandao na swali ulokuja nalo kuniuliza na namna ambavyo topic watu wanavyokwenda kuibadilisha kwenye mitandao ya kijamii inaniumiza sana.
unaumia kumbe. Mimi nimekuona, yani naona kabisa sura haina furaha.
Leo mwanadamu mwenye akili timamu ni yule mwenye sifa mbili. Moja, kwanza sifa ya kusikiliza, lakini pili cha kwenda kukizungumza kile ambacho alichokisikiliza.
Kwanza
Lakini kama huna sifa ya kusikiliza, unabeba neno unakwenda kulitafsiri kuzungumza ili ulizike na uwalizishe watu wafurahi, unawakosea watu.
unaumiza mioyo ya watu.
Wako watu wanazungumza maneno ambayo hayastahili kuyazungumza kuhusu Mikoi.
Basi.
Wengine wanafika mbali, wanafika mahala wanasema kwa sababu hakukuwa na posho na ndio maana hakuonekana kwenye mitandao.
Mikoi basi.
Wengine wanafika mbali wanasema huyu kwa sababu yeye ndo mnafiki wa Simba na ndio maana amekimbia kwenye Al-Badri. Lakini niseme tu, kilichosababisha kuto kuonekana katika Al-Badri ile, kilichosababisha kuto kuonekana kwenye mechi ya Simba na Yanga ya mashabiki, kilichosababisha kuto kuonekana kwenye mazoezi ya timu yangu ya Simba mashabiki wenzangu, kwa sababu ni personal issue.
Ishu za kifamilia,
Sikutamani kusema, lakini nalazimika kusema.
ishu binafsi.
Nauguliwa. Huu ni mwezi wa pili.
Kumbe
Yako maandiko sijayathibitisha, lakini na imani nayo ninapozungumza wanasema baada ya Mungu wazazi, baba yangu anaumwa.
Mikoi sasa,
Leo hii mnavyomjua Kisugu, namna alivyozungumza kwenye mitandao, namna alivyotamba kwenye mitandao, inawezekana kweli mechi ya mashabiki inachezwa Simba na Yanga, Kisugu asionekane?
kumbe mzee anaumwa.
Kaina, nendeni mkawaambie, yako sehemu ya maigizo, wende wakaigize.
Mzazi.
Ziko sehemu za comedy, wende kwenye comedy. Waachane na kuleta comedy kwenye mpira, waachane kuleta na comedy za personal issue.
Kumbe mzazi anaumwa.
Leo hii hao hao wanayosema
Mikoi anatumika.
Mikoi anatumika. Leo Kisugu yuko uwanjani anapiga namba 10 na kuja taarifa hali ya mzee wako sio sawa sawa, angenionaje?
Mbona sio kijana mzuri kwa baba? Au kuna namna umekengeuka kwenye.
Wache Kaina.
Lakini Mikoi maswali yalianza.
Ukweli uko hivi. Kwanza nimpongeze sana mwenyekiti wa mpira pesa Shabani.
Mwenyekiti wa klabu Shabani. Ndio.
Na leo hii mimi nikiulizwa majasiri wa Simba katika wanachama, Shabani namba 1.
Ila ulimwahidi
Lakini kinachoniumiza zaidi, wamekwenda kuyachukua maneno ya Shabani tofauti na alivyozungumza. Sikiliza vizuri Kaina Shabani alivyozungumza. Anasema Kisugu alitoa udhuru kwa sababu tulikuwa tunaanza usiku, akasema usiku hawezi kuja, atakuja nini? Asubuhi. Kwa bahati mbaya nimeshangazwa na mnukuu Shabani, hata asubuhi yenyewe kufanyaje? Hakutokea.
hakuonekana. Hujatokea kabisa Kisugu, yani hujaonekana eneo la tukio. Hilo ndo jambo ambalo watu limewapa maswali. Mikoi vipi?
Majibu ni haya, ninauguliwa.
Mzazi.
Yes.
Pole sana, pole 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 bwana Kisugu. Ndio wanaume huo, pole bwana. Ndio wanaume wanasema wanaume kuvumilia maneno, kuvumilia migogoro inayotokea. Pole ndugu yangu. Au vipi? Tunajikaza.
Unajua uchungu wa mzazi?
Najua ndugu yangu. Naujua.
Waache.
Wanene.
Mimi nendeni mkamuulize Shabani. Nimeshiriki kwenye mipango ya Albadiri, Nimeshiriki kwenye kikao kwa 100%.
Tuliona mengine. Ulishiriki kweli.
Nimefanya kila ambacho kinastahili kufanywa na kamati yetu.
Jambo likamilike.
Tunamshukuru Mungu jambo limekamilika.
Ndio.
Kinachoniumiza, kinachonisikitisha, kupelekea machozi yanatoka, watu wa comedy wamelibadilisha.
Wanasema Mikoi pengine mwenyewe mlengo akaogopa dua isije kamwanza yeye hapa.
Moja, namuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliumba mbingu na ardhi, kama Mikoi msaliti wa Simba anaisaliti, dua lile isichukue muda, lijibu kwangu.
Uko razi dua lijibu?
Ni akhira.
Albadri Mikoi.
Niko radhi fi dunia al-akhira. Namuomba Mwenyezi Mungu, kama iko siku niliwahi kufikiria, sio kutenda, kufikiria kuisaliti Simba, Al-Badri ianze na mimi.
Mikoi, Albadri tunaizungumzia.
Yes.
Watu wanapoteza uhai.
PM.
Eh?
PM.
Kisugu upo razi?
Nendeni mkawaambie watazamaji wenu.
Ndio.
Na mimi naamini kwa ubora wenu ujumbe huu utafika.
Mapema.
Online bora Afrika Mashariki na Kati, PMTV. Nafanya kazi nzuri. Nendeni mkawaambie ujumbe huu kwamba Kisugu anamuomba Mungu kile kilichofanyika pale Magomeni, kama yeye sio kwa kutumika kwa kufanya, kutumika kwa kufikiria, isiniache ondoke na mimi.
Turudi. Kweli anatumika. Ianze na wewe pengine.
Ila niwaambie
Kisugu, maneno una uhakika nayo unazungumza?
watu wa comedy wapunguze comedy kwenye football.
Wanaokuambia kwamba pengine umekimbia.
Wapunguze comedy kwenye
Swali limekuja ya kwamba Albadri ilikuwa kumtafuta mbaya. Ni nani ambaye anaifanya Simba ipitie changamoto hizi zote? Simba ama wana Simba wapoteze furaha yao kipindi chote hiki. Na nyinyi wenyewe ndio mlizungumza haya kwenye mkutano dhidi ya waandishi wa habari kwamba ndio lengo kubwa la kufanya dua ya Albadri. Lakini Kisugu haukuonekana. Yaani hilo ndo swali ambalo limewapa watu mashaka.
Kwanza niwapongeze. Maana yake mentality ya mashabiki wengi wa Simba na wa Tanzania. Muona Kisugu.
Mikoi
Kwa hiyo macho, fikra, akili zinawapa mwamba Kisugu hapa lazima afanyeje?
awepo.
Unapokosa kukoseka kuonekana, wao lazima afanyeje?
Wajue.
Kwanza niwapongeze kwa hili.
Uwepo wako unatambulika. Kisugu
Kwanza niwapongeze kwa hili. Yaonekana uwepo wangu unatambulika pinde ndapo napokuwa katika hilo eneo, na nisipokuwa uwepo wangu unajulikana kwamba fulani
hayupo. Na kwa nini usiwepo eneo muhimu kama lile? Ndio hivyo ndugu wangu.
Kaina. Nimesema, nimejibu.
Mimi hapa nimekuelewa, watu walijiuliza.
Aniyekubali akubali, asiyekubali asikubali. Lakini niwaombe, kwa sababu najua naongea na wanasimba waungwana na wastaarabu, wasimame kwenye dua na sala, wamuombee mzee wangu, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema.
Amin. Dua lakini ilienda vizuri Mikoi. Unadhani pengine labda sasa hivi mnajiandaa kumpokea mbaya ama kumtambua mbaya ambayo anaiharibu Simba?
Leo kila mwanadamu ametoka nyumbani kwake kwenda sehemu mbalimbali kutafuta riziki. Cha kwanza anaamka asubuhi, anamuomba Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa yote. Aniyetoa ndio anatambua.
Yeah.
Sisi tumeshtaki,
Mmemshtakia Mungu
yeye ndio muamuzi. Kisugu, Shabani Mpila Pesa, Godi Yanga,
na wengine. Eh? Kwa nini umemuorodhesha hadi goli yangu?
rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu.
Pengine dua na yeye itampitia.
Yoyote, sio yeye tu, hata waandishi wa habari ambao walikuwa wanashiriki kuiangamiza Simba, Mungu akiona kwamba huyu mimi nimeombwa na huyu anashiriki, ila wewe haumo.
Jamani, hadi sisi. Shabani katuambia lenzi zetu zitapasuka za kamera. Wewe unatuambia na sisi dua itatufikia Kisugu.
Kaina, nimpongeze sana Shabani, pambanaji sana.
Nimeona wanachama kutokea hadi visiwani nao walikuwepo.
Seme yako mengine hastahili kusemwa kwenye media hizi, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi. Yeye ndo anaombwa, isipokuwa hakuna chochote ambacho kinachoombwa. Yeye ndo aliumba vinavyoona na visivyoona, vinavyotembea visivyotembea, kwa idhini yake mwenyewe, kwa maombi yetu sisi kwenda kwake, inshallah na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataipokea dua yetu.
Namuogopi pengine itapita na moja ya viongozi wenu, maana mmezungumza.
Leo hakuna dhambi kwenye watu 1000 kuwanusuru kuondosha mtu mmoja, hakuna dhambi hiyo.
Razi mtu mmoja ateketee.
Kama Kisugu ndio anasaliti timu, watu zaidi ya 20,000 wanaumia, kumchukua yeye Kisugu mmoja kunusurika watu 20, hakuna dhambi. Shabani hapati dhambi, Kisugu hapati dhambi. Leo kwa nini nyinyi mmekuwa waoga? Lakini cha ajabu, cha kusikitisha, cha kushangaza na kufurahisha, tayari naamini kwamba dua inaanza kufanya kazi. Wale walikuwa ambao wanaikataa dua ndio watu ambao wanaongoza kumwambia Kisugu kwa nini ukuwepo kwenye dua.
Jambo lingine walisema kulikuwa na kunuia kwa sauti. Pengine Kisugu bwana, uliposikia mambo ya kunuia kwa sauti, wewe bwana ukasema hapa pazito. Pazito hapa.
Dhamira na nia ya mwanadamu Mungu anaijua kwenye nafsi. Kuna muda mwingine Mungu anahukumu kwa sababu ya nafsi yako ndio iloleta matamanio. Mungu anasema usizini, watu wana imani kwamba kuzini kuingia tu nyumba za wageni. Akipita mtu barabarani ukinyanyua macho yako, Mungu anajua nafsi yake imeshatamani na imedhini.
Kama kijana wangu. Kisugu, ni kweli ulikimbia kunuia kwa
Yes, Kaina. So sikuwepo eneo la tukio Kaina, na nimejibu Kaina.
ulinuia dua yako hata kama ukuwepo pale?
Tulinuia, mimi nilinuia mapema, nilileta dhamira mapema, na leo natamka maneno ya mwisho ya kiimani.
Hebu tupe dua ambayo wewe pengine unaona
Nimesema wallahi wabillahi watallahi, ni maneno ya mwisho kwenye Uislamu.
Ndio.
Dhamira yangu ilikuwa njema katika hili jambo ambalo lililofanyika, na hakuna jambo ambalo lingenumiza pinde ndapo hili jambo lisingefanyika.
Dua yako ilikuwa ni ipi haswa Kisugu? Binafsi wewe.
Kwenda kumpelekea mashtaka yetu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, kama kuna mtu aidha ndani au nje, dhamira nafsi yake inampa kwenda kuishinikiza na kuiharibia Simba isipate maendeleo, Mungu amwangalie kwa macho mawili mtu huyu. Hiyo ndo dhamira na nia.
Kwa hiyo wana Simba itikie amini.
Washaitikia saizi.
Tutegemee kwenda kuiona Simba inarudi kwenye mstari mara baada ya dhamira yenu hata kushtaki kwa Mwenyezi Mungu kwamba mnaumia na yale ambayo ya mnayapitia kwa sasa.
Yes, mategemeo ndo hayo, kuiona Simba inarejea kwenye ubora wake, Simba inasimama kwenye standard yake. Nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi Clatous Magori, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba mzee wetu Murtaza Mangungu, pamoja na management yote ya Simba. Nafikiri kwamba wiki moja iliyopita, naamini waandishi wa habari mliitwa katika kumbi za Serena pale, mwenyekiti wa bodi amekwenda kuzungumza dhamira na nia ya Simba, wapi tunaamini kwamba tunahitaji sasa hivi kuelekea. Lakini kikubwa tu ni waombe wana Simba, kuna muda mwingine lazima tuambizane ukweli. Mtoto mwema ni yule ambaye anaombewa dua njema. Dua inaweza kumsababisha mtu, maombi yanaweza kumsababisha mtu kuishi katika maisha ambayo anafanyaje, yanayotakiwa. Wale wote ambao nafsi zao zilikuwa ziko sawasawa juu ya Simba, japokuwa wako ndani ya Simba, wahamishe nafsi zao, nafsi zao zikawe vizuri, wasimame katika slogan ya Simba nguvu moja, ili kuiona namna ambavyo Simba inakwenda kufanyaje, inakwenda kufanikiwa.
Wanaochekelea Simba ikiwa mabaya.
Niombe jambo moja. Yule ambaye anaamini kwamba yeye alikuwa kwenye vita kuipambania Simba isipate mafanikio, kama alishika bunduki, alishika risasi, aweke chini, aende sasa kuiombea Simba.
Ni dua.
Simba ya Mwalimu Beka.
Sio.
Mimi natumia jina la Beka bwana.
Unaondoka na Beka.
Mimi si Mzalamo. Nyi wasomi ndio tumieni Steve, sisi Wandengereko tutakosea majina kuita. Unaweza kusema Steven.
Ni Beka.
Mwalimu Beka, dhamira na mipango yake ambayo ipo, mipango na mikakati ya management ya Simba, dhamira ya wachezaji wa Simba kwenye nafsi zao, nilivyopata nafasi kuzungumza nao, kuiona namna ambavyo Simba mwaka huu inafanya vizuri, aidha kwenye ligi ya NBC au kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wana Simba, tusimame kwenye umoja wetu. Kama tulikuwa na silaha tuweke chini, kama kulikuwa na mapanga tuweke chini, kama kulikuwa na bunduki tuweke chini, tusimame kwenye Simba slogan moja, Simba anakwenda kufanya vizuri katika mashindano makubwa na mashindano ya ndani.
Hiyo nguvu moja mmeshindwa kuionyesha wenyewe, maana sikia hata kina Jibio nzio alikula nyoya.
Nyakati,
Nguvu moja mmeshindwa kuionyesha.
nasema hivi, nyakati. Nyakati.
Nyakati vipi yani?
Kuna nyakati nguvu moja inapotea.
Kwa sasa hivi nyinyi
Angalia sasa, Yusa yaja, mwana wa damu atasalitiwa, na atakayemsaliti yule ambaye atachukua mkono wake wa kuume kutia kwenye nini? Kwenye bakuli. Mwanafunzi wake akanyanyua mkono wake akatia kwenye bakuli. Natumia hekima na busara, siwezi kuyazungumza haya. Akamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya wazi ya Mungu, ya wazi ya wanadamu. Nguvu moja ilikuwepo pale katika wanafunzi wake,
kwa kuna muda nguvu moja inapotea.
na kuna muda inarudi, nguvu moja imerudi, Simba tunasonga mbele.
Sasa hivi nguvu moja ipo ipo.
Ipo Simba tunasonga mbele.
Imerudi.
Yes. Na ukitaka kuamini hili, ligi ya NBC inakwenda kuanza.
Lakini juzi mmekimbia.
Ukitaka kuamini hili, Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kuanza. Wallahi inakuwa pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba anakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Asipoenda
Simba anakwenda. Kwanza Kaina umenikimbia.
nakudai Kisugu, nakudai 20,000.
Tunamaliza mwaka na madeni.
Asipoenda robo fainali mnyama.
Simba anakwenda, hakuna namna.
Maana tuliyazungumza haya.
Maombi ya wana Simba, sala za wana Simba kuiombea timu yetu, na imani Mwenyezi Mungu atakubali dua zetu na timu itakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Waswahili wanasema, nimalizie hili, wanasema usemaye ndiye kumbe.
Sie.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Mlimsema sie Young Africa.
Waswahili wanasema umsemaye ndiye kumbe,
Kwani sasa hivi nani anaambiwa ndiye?
msemo wa Kiswahili.
Nani anaambiwa ndiye sasa hivi?
Nimesema hivi, msemo wa Kiswahili, umzaniaye ndiye kumbe,
Sino kama Yanga mlivyosema bwana huyu kundi lake la kifo safari imeisha hapo.
umzaniaye ndiye kumbe.
Sie. Na nyinyi ndio mkajizania ndiye.
Simba anakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwani sasa hivi watu wanamzania ndiye Young Africa, sio Simba tena? Imebadilika.
Simba anakwenda klabu bingwa
Kisugu unanichanganya.
barani Afrika, mashindano robo finali.
Imebadilika sasa hivi.
Nasema hivi, umdhaniaye ndiye kumbe.
Sie.
Simba anakwenda robo finali klabu bingwa barani. Nashukuru sana PMTV.